Whoa.
Alright, once again karibu tena this all about Sambu Top Sambland Show kama K kama kawa. Leo tunavunja norms. Na unajua mimi waga napenda kuambia nawapatiaga surprise. It's an Afro Wednesday. Na unajua nikizungumzia African music pengine wengine mnafikia tu ni Afrobeat from Nigeria, sijui from South Africa Kwaito, sijui from Bongo Flava Diamond Platnumz. Leo nimewaletea African music, African reggae, Afro reggae music all the way lady from sijui ni mtaa gani, nilimwambia akifika tawaambia. Niambie Black Heart,
Greetings, greetings. Mko salama?
mtaa ni gani kwanza?
Mimi natoka ushago bana.
Ushago ndo wapi sasa?
Kiambu County.
Unajua unaweza sema ushago, alafu kuna mtu ushago ni Nairobi. Alafu kuna mtu mwingine kama mimi ushago ni US. Sasa unapata ushago ni tofauti.
Yeah, watoto wa Kiambu County.
Anyway, karibu sana studio.
Asante.
Situation gani hapa ulikuwa unazungumzia kwanza?
Nilikuwa na try ku encourage say that kuna time kuna mashida, especially times kama sahii venye tuko kwa pandemic.
Yeah.
Kuna watu hawana chakula, kuna watu hawana pesa, mazee zimelost.
Yeah, true. Yeah.
Lakini ukiamini God, you just seek ye first the kingdom of God and everything shall be added unto you.
Yeah.
You understand?
True.
Usiworry, mazee God ata provide. Unaelewa? Delay is not denial, na kukosa sio permanent. No situation is permanent. Itaisha. Yes.
So ukizungumzia kuhusiana na kwanza umetaja mambo ya corona, how much has it affected you?
Mimi kwanza kama msanii imeni affect vibaya sana. Cause gig ziliisha, huwezi perform, huwezi enda gig, na hiyo ndo place tulikuwa tunatoa unga.
Kweli.
Yeah, so tumekuwa tu jobless, tuna plus virtual wase hawajazoea.
Very true.
Yeah, so unatafuta means zingine ndo uweze kusurvive.
So inamaanisha wewe Black Heart, wewe ni full time performer, nothing else.
Yeah, I'm a full-time artist and a performer, singer, songwriter.
Wow, unajua it's very hard. Sijakutana na msanii ambaye anafanya full time course kama artist, kwa sababu wengi unapata nakwambia na hustle huku ndio niweke huku, nafanya hivi ndio niweke hivi, but maybe sasa ndio mtu ametune in sasa hivi anataka kuunderstand sasa Black Heart ni nani in your own definition. Talk to that guy ama that lady watching right now.
Black Heart is an artist from Kenya who does reggae dancehall music, and Black Heart is an advocate for self-love.
Yeah. Yeah.
That I encourage wase wajipende. Sisi kama Waafrika tunafaa tujipende vilivyo venye tuko, venye tulivyo, unaelewa? My heart is with, for and of the black people.
Yeah.
I'm trying to encourage people, you don't have to bleach to look pretty. You don't have to lose your self-esteem just because somebody else says you don't look good. Unaelewa? Jipende vile ulivyo. Mungu alikuumba ukiwa unakaa mrembo, uko tu sawa.
True.
Yes, black is not a blemish. It's a blessing. Yes.
Wow, Black Heart. So wewe ukaamua kuingia kwa music industry, ukaamua now I'm just gonna switch off. Kwanza nilisikia ulikuwa unafanya kazi kwa ofisi. Ilikuwa ni unafanya una deal na nini kwanza, na reason why ukaamua wacha ni change direction ni gani?
I was a marketer.
Yes.
Na roho yangu haikuwa hapo. Unajua unaweza enda shule usome.
Ulikuwa una market nini kwanza?
Okay, nilikuwa corporate. Tusiongee mambo mingi. Yes, I was just in corporate business.
Tucheze chini.
Yes. Yeah, na unaweza somea kitu na roho yako haiko hapo. You understand?
Very true. Yeah.
So mi napenda muziki. It has been my passion. I've grown up in a musical family and I decided to just follow my passion.
Yeah.
Plus music pays. Yeah, ni vile tu hii pandemic imeharibu vitu mingi, but music pays.
So you mean like coming from a musical family, dad and mom sings, or they make music or something else?
Everybody sings, yes.
Everybody sings in your family.
Everybody sings in my family.
So that's a blessing.
Yeah, actually we talk when we are singing, while singing. Yeah.
So it means it's very hard nikuulize ulianza muziki lini, because now probably that's a gene.
I'm telling you, exactly.
So Black Heart, so wakati uliamua kuingia now to stand out kama Black Heart, kujitafuta kama brand now, kwa sababu you've summarized my story, singekuuliza now ulianzia wapi and blah blah, you understand? So kusummarize, kujitafuta wewe kama Black Heart na ukaona now I'm gonna brand myself as Black Heart, ilikuwa lini na how did you come up with that?
That was back in 2017.
Yeah.
Yeah, before niingie kwa reggae nilikuwa nafanya genre ingine ambayo I makes I was used to sing R&B and hip hop.
Taja. Taja tu.
But when I found myself and when I learned more about Africa and I discovered Mazee, we are more than what we perceive ourselves.
Yeah.
That's when I decided to dive into reggae. Plus the reggae imejaa love sana. And that's when I rebranded.
Nimekata sentence yako Black Heart, ulikuja maliza.
Gani?
Nilikuwa nafanya genre ingine ambayo hai make sense.
That was hip hop and R&B.
Kwangu, si kwa watu.
Mbona ilikuwa hai make sense kwako?
We, no disrespect. Kwa sababu kwa hiyo genre ilibidi nijibebe jinsi ambayo haikubaliki. Una understand? Sometimes you have to carry yourself in a way that it's inakuharibia jina. Una understand? You have to dress in a certain way ndio uweze ku attract attention.
Very true.
You have to speak in a certain way ndio uweze ku attract attention. Unaelewa? But you don't have to be rude to prove a point. You don't have to cuss to prove a point. You understand?
So ukifanya hiyo hip hop na R&B ulikuwa unajibebaje, mtu wangu?
Finished. Okay, let's just say I wasn't even comfortable expressing myself because ni kitu unagona flow. Lazima ugo na vibe. Umeelewa? But in reggae kuna mapenzi kwa reggae. Maze reggae is peaceful, there's love, there's unity, there's harmony. Yeah, that's what I love about reggae.
Okay. Kuna kitu umenifurahisha na napenda kutouch lives za watu, pengine things happening right now pale mtaani ama anybody watching the show.
Yes.
Ulisema upendi kujibeba, like kuna vitu zilikuwa zikupendezi. Kwanza dada zetu wa mjini siku hizi. Umezungumzia kuhusiana na kubleach.
Yes.
Tunaona wanapoteza rangi sana. Na wengine wanaingia kwa mambo ya kutafuta masponsa. Yani like ni kama wakimaliza education, there's this thing, I'm sorry kusema on national television, ni "I'm gonna show what mama gave me," but they're showing the wrong thing. Hivi wewe unaonaje katika mambo kama hayo?
Chenye naweza sema ni mtoto mleavyo ndivyo akuavyo, lakini at some point you cannot even blame the parents. You understand?
Yeah.
It's the social environment.
Yes.
Unaelewa? Some children are easily influenced. Unaelewa?
Yeah.
Yeah. Na pia it comes back to low self-esteem.
Very true.
Unaelewa? When you have low self-esteem and when you don't believe in yourself, there's some things you gonna put yourself into. Kuna vitu ambavyo unaweza fanya ambavyo utakuja kuregret baadaye.
Very true.
Unaelewa? Lakini pia tuna nasukumia wazazi sana manzi, tuchunge watoto wetu. Unaelewa? It takes a village.
Kwa sababu ukimwambia mzazi pengine mtoto mleavyo ndivyo akuavyo, na natumai wazazi hivi sasa wanaangalia show.
So
Hivi unaweza kumwambia mzazi atumie mbinu gani ya kumlea mtoto wake, especially saizi kuna technology, kuna mambo ya mtandao, watoto wanataka freedom yao kukuwa na simu. Unaweza kumwambia mtoto alee aje, mzazi alee aje mtoto wake ndio aweze kukua kama Black Heart? Yeah.
wacha nikwambie, kila kitu inaanzaga na foundation. Unajua ile foundation ambayo umepatia mtoto wako kuanzia kitambo, atajua this is right and wrong.
Very true. Yeah. Hiyo foundation ndo gani hiyo?
Let me tell you, it's not even about the social mtandao ama nini, ni communication.
Yeah.
Una communicate aje na mtoto wako?
Very true.
Does your kid trust you enough kukuambia kitu imemfanyikia nini na inaendelea kwa maisha yake?
Yes.
Unaelewa? Mtoto wako uko free na wewe, anaweza kukwambia daddy ama mami, leo kulienda hivi na vile. Unaelewa? Kuna mtu ambaye alinipatia hii kitu ama kuna mtu aliniita. Unaona? Is your kid free with you? Hiyo tu ni communication na relationship ambayo uko nayo na mtoto wako.
Wow.
Yes.
Let's get back to Black Hearts music. Uli launch album yako just very soon. Na mimi nikiangalia nimetathmini sana, especially sisi wa Afrika ama African music, we don't really buy albums, especially online albums. Una sell aje album yako?
Album yangu, kwa sababu before hata nikujibu, album yangu tayari ilikuwa kwa mtandao kitambo, iTunes, Tidal, Amazon, Apple Music, Spotify, hizo zote Deezer inapatikana kule, lakini ni culture haijafika huku Kenya.
Yes.
Guys were not downloading. Unaambia mtu download, anasema si unitumie. Lakini saa hii msijali, ni rahisi. You just M-Pesa, uki-M-Pesa na kutumia link ambayo ni rahisi sana, unaweza download album.
Ebu wapatie social media handles zako mapema mapema tu kwanza.
Yeah.
Wakupate huko siku huko social media zako umeweka namba ya simu, social media handles ziko nazo, eh?
Siwezi kupatia namba hapa. Hapa sinaweza wapa namba ama?
Namba ya biashara.
Namba ya biashara.
Okay, let's go, let's go, let's go.
Okay. M-Pesa 0726 294 264.
Yes.
0726 294 264. Plus nipate Instagram @blackhatke, blackhatke kwenye Twitter pia, na nipate Black Black Heart kwenye Facebook na Black Heart KE hapo YouTube. Pia nafanya vlogs. Catch me live, utajua more about Black Heart pale YouTube.
Producer wangu anasema kwanza urudie ndio watu wakupate vizuri.
Yeah.
Wacha nirudie zote. Asante sana producer. 0726 294 264. M-Pesa utapata album. Album ni 300 peke yake. Na unipate pale Instagram @blackhatke, BlackHeartKE pia pale Twitter, na Black Black Heart pale Facebook, and BlackHeartKE also on YouTube. Asanteni.
Wow, that's good. Black Hat. Wajua mimi nimekwambia napenda kuongea na msanii back and forth. Yeah, because nataka kuexplore msanii, nataka msanii akuwe free katika show. Yeah, we don't plan the interviews, as raw as possible. So Black Hat, baada ya wewe kudiscover kuwa now you can do music, you can umeshajua voice yako, unaweza do 1 2 3 things.
Kabisa. Yeah.
Lakini najua nyinyi kama wanadada ama kama women ama kama that gender, vile huko social media mnapenda kuambiwa, Challenges ambazo mnapitiaga ni gani?
Kwa mziki haswa.
Yeah, kwa life generally, kwa sababu umekuwa marketer, umekuwa kwa ofisi na pia wewe ni msanii, so unajua msanii ni kioo cha jamii.
Ama kwa live. Yeah, kabisa.
So kuna vitu ambavyo unaviona behind the scenes ambavyo watu wengine pengine hawavioni, ndio maana tunakuleta mbele ya kamera uweze kueleza watu wengine wa avoid challenges kama hizo.
Ndio.
Yeah.
Yeah. Mimi sana sana chenye naweza ambia, naweza sema kama wanawake ni jiheshimu. Unajua kuna venye ukijibeba ndivyo utabebwa. Unaona?
Very true.
Plus dress the way you want to be addressed.
Wow.
You understand?
Aha.
Yes.
Aha.
Sana sana challenges ambazo tuna face kama wanawake ni physical. Easy. Somebody wants something from you, ndo akufanyie kitu. You understand?
Great. Yes.
Yes. But jiheshimu. Uphold your dignity na never forget who you are, na utaheshimiwa na utapata whatever you want easily. So that's the greatest challenge. Kando na hizi zingine kimziki ni financial, ndio kwa sababu you need funds to be consistent.
Very true. Yes, yes.
Yes. Ni hizo tu.
Wow. Kitu ambacho nimejifunza, tafadhali mpenzi mtazamaji, kama uko pale nyumbani, this is a very new lesson to me. Dress the way you need to be addressed. Eh? Unajua kuna mtu ambaye anasema my dress my choice, alafu bado unataka kuwa judged the same. Unajua most of us kama African hatujakuwa developed sana, so mostly tuna judge the book by its cover. Lakini nitakuwa nazama nikizuka, nitakuwa nazungumza na Black Hat hapa hivi. Wacha tuongee na yeye behind the scenes pia apate maji baridi aweze kupoza koo. Tukirudi, it's an Afro Wednesday. I go by the name the Lico DJ Sweet K. Zidi kutuma ujumbe alafu tuambie unamhisi aje Black Hat. Ngoma yake ndio inacheza sasa hivi. Yes, unamhisi aje? Unapenda ngoma yake kivipi? Changia mada. You know, let's go. Let's support our own. This is African reggae music and we're gonna take this to the world. Sisi personally kama Kass TV, Sambaland Show na pia Black Hat mwenyewe pia anajituma hapa. So jibambe pale home, au sio? Let's go.
Put a smile upon your face, don't worry about a thing. Mbona hivyo ina uzito? Sema uzito, manze uzito, manze uzito, mizigo mizito.
Wow, uzito. Hii nyimbo nzito.
Uzito.
Ilikuwa inahusiana kuhusiana nini?
Mapenzi, mapenzi.
Mapenzi yana uzito.
Mbaya, what?
Hivi sasa tukiongea kuhusiana na Black Hat, yuko single ama pengine Black Hat
Black atamwoleka.
ameoleka, ni mwanamke yuko nyumbani.
Yes.
So waga una balance vipi kama mwanamke pale nyumbani unafanya mambo yako, you need to hit the studio, do a hit song, na at the same time lazima ukuwe Black Hat kwa sababu mafans hawataki kutambua hiyo story.
Kabisa. Ni kujipanga tu na masaa zako. Unaelewa? There's a time for everything.
Kweli?
You have to balance. And failing to plan is planning to fail. Lazima uko na masaa ya familia, uko na masaa za kazi.
Wow.
Unaelewa? Siwezi imba kila time, unaelewa? Nitakosa family time. So kwa masaa niko kwa familia, niko kwa familia. Masaa ya mziki ni masaa ya mziki.
Watu wangu wa nguvu, umesikia hiyo?
Yeah.
Eh? Failing to plan is planning to fail, mtu wangu. So Black Hat, kando na kuwa unajua familia, umezungumzia tu kuwa familia unaweza panga time, lakini sasa unajua kuna ile familia ya social distancing, ile corona ingine, kuna ile corona ingine ya mafisi ambayo sasa unajua mtu ameshakuona unaimba vizuri 1 2 3 things, alafu wewe nyumbani pia una familia yako pia ambayo unaienzi, you understand?
Waga una balance aje kati ya mafans na huyu mtu hapana, ngoja tukae kando kwa sababu nisiharibu nyumbani ama nisiharibu nyumba.
Tunarudi tu pale venye nilivyosema, ujiheshimu, unaelewa? Plus keep it professional, unaelewa?
Jiheshimu. Very true. Yes.
Yes, na pia venye tu umejibeba, huyo mtu atajua sifai kucross hii line, unaelewa? Akicross hiyo line, huyo ni anataka kuletea porojo na kukuharibia, unaelewa?
Very true.
Yeah, kabisa. Sasa ni venye tu unajibeba, keep it professional. Kama ni mziki ni mziki, huu ni fan ndio, na appreciate sana, wewe ni fan wangu, tutaongea mambo ya kimziki, lakini pande nyingine it's a no go zone, tucheze chini.
Very true. Tucheze chini. Anyway, so Black Heart, musical career yako naona ina grow kukua kubwa sana. Plans zako za in the next, naona nikiuliza 5 years itakuwa nyingi sana, nitakuwa nakuumiza.
Asante.
Ile nikisema in the next 2 years Black Heart tunataka kujiona wapi?
In the next 2 years, I by grace, but actually I believe in the next 2 years I'll be an international artist. Reggae itakuisha penya. The Kenyan reggae ina grow. Si ina grow tena na kama na pesa ingine ile wazimu.
Sasa mbinu zako za wewe kukua international ni gani? Kwa sababu kila kitu kina mbinu ama strategy.
Kabisa, ndio. Niko kwa tu consistent. Alafu plus mafans wa huku wakikubali, mafans wa Kenya wakikubali, cause si uongo na ni DJ Sweet K.
Yes.
Si tunachezwa kule nje. Unaelewa?
Sana sana.
Ni huku ndo bado hatujulikani nyumbani.
Hebu tulia tu hapo kwanza. Kwa nini reggae music is so big in Europe, US, alafu pia it's big in Africa, but now the difference is unapata wakati wasanii wanaenda kuperform in those other continents, they make more money than Africa. Wakati Africa wanakuwa na love, wako na love sana ya reggae music, but mkiperform huku it's like okay, fair tu, nitarudi nyumbani nitakula. Lakini mkienda kule things grow big. Nimeona hii by the way, nimeona na Busy Signal, nimeona na wasanii wakubwa sana Anthony B, wote wanakimbilia Europe kuperform.
Ndio.
Yeah, why is this so?
Unajua kule kuko developed. They take music as any other. It's a career per se. Unaelewa? Na washakubali mziki.
Yes.
That's why people pay for going to the festivals, they pay for the music, they stream the music, they download the music.
Yes.
Lakini huku Kenya sitalaumu mafans. Unaelewa?
Very true.
Ni culture ambayo waliwekwa. So sad to say, back in the days we had a dictator ambaye aliban reggae kwa country. You understand? He banned the reggae music.
Nani huyo? Sijajua hiyo.
Do your history.
Hata producer wangu ajue, hebu niambie. Mi sirudi kwa historia, nataka wewe uniambie so that I remember Black Hat told me this.
Back in the days.
I have to remember this. Hebu niambie Black Hat.
But kuna venye reggae kuna kubalika. This is the thing. It's true.
Nani aliban kwanza reggae? I'm not going back to history.
Our second president banned reggae music, and ilikuwa inapasiviwa wase wa reggae ni wezi, na ukisikiza reggae music utakuwa kwa shida. You understand?
Hebu tulia hapo. Hivi ni kweli kuwa reggae lazima ukiingia studio lazima utumie moshi?
Si lazima.
Sio lazima.
Sio lazima.
Hivi reggae lazima ukuwe maybe mtu fulani ambaye gangster gangster, vitu kama hivyo? Sababu wewe umeniambia uliachana na R&B na hip hop kwa sababu you don't need that gangster life. Unataka maisha ambayo it's an African, maisha ambayo iko authentic.
Yes.
So unahisi kuwa msanii lazima ukuwe mtu fulani ambaye you make yourself so unique mpaka mwenyewe ujielewi.
Haifai hivyo, you understand? Because if you forget yourself, you forget your roots, unakuwa useless. You become an empty vessel. You don't have a purpose anymore. Yeah, si lazima utumie anything. Unajua hizi my influence. If you cannot use your own energy and your own inspiration ambayo Mungu amekupatia, you have to be under the influence of something else. Unaelewa? You become a slave. You know, your mind becomes a slave to that thing.
Sasa wewe ukiniambia you have to be yourself, na vijana wa siku hizi they have to fake it till they make it.
Yeah. Till they make it.
So how do you deal with that?
Unajua mtu ambaye ni fake utakuwa fake milele, cause ile wakati unaanza kukua true watu watakuchukua uko serious.
Yes. Watakutoka pia.
Watakutoka kwa sababu wanafikiria bado uko fake. Unaelewa? So hiyo notion manze tricky.
Anyway, that's a journey. Yes, anaitwa Black Heart, anatisha sana. Ni mwanadada ambaye ako na roho ya lioness, yuko very superior na anajiamini sana. So kama wewe mwanadada pale nyumbani unajiamini, unafanya kitu ambacho ni kizuri, basi jiamini vile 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 Black Heart anajiamini. Stop bleaching yourself, believe in yourself, alafu Failing to plan is planning to fail. Ndo baadhi ya vitu ambavyo nimelearn kutokea kwa Black Heart. Na pia go back to your roots. Waulize wazazi, je, hiki kinafaa ama hakifai? Black Heart, tell us anything we don't know about Black Heart.
What else do you... Black Heart ako na album mbili, by the way. This is the second album.
Wow.
Yes, the first one.
Tulia kwanza, tulia kwanza. Album mbili.
Yes, album mbili.
Unajua album ni ngumu sana kurekodi. Album ya kwanza ina ngoma ngapi?
8.
8. Ya pili?
10.
10. So those are 18 in total.
Yes. Na bado kuna singles.
Na bado kuna singles zile kuna release ile ku keep on track, eh?
Yes. Ehe, yeah.
Hebu niambie, wakati msanii ana release album na single track, what's the difference? Like mafans, sawa, unajua album watainunua kama the whole package, kitu kipya hiki kimeingia. Lakini kuna wale wasanii ambao amefanya album anachanganya kidogo ka single fulani ambao walikuwa wanaijua ndio understand Black Heart ni nani.
Ndio.
How do you deal with the albums and the tracks?
Yeah. Venye tu umesema, unaweza record album at a go, like the one I'm working on currently, na irekodi yote at a go.
Yes.
Na album pia unaweza record moja moja alafu kuja uzicompile ziwe sasa album, watu wazipate kininio. Yeah. So recording a single ni cheaper ndio, na haichukui time.
Yes.
Unaelewa?
Yes.
Because you have to be consistent.
Very true.
Kurecord album inachukua time na inachukua pia a lot of energy na effort.
Yes.
Yeah, sasa hiyo tu ndio tofauti.
Wow, Black Heart. Anyway, that is Black Heart in the building. Anatisha sana. Ngoja niangalie mtaa inasemaje. Hey there, watching live. Ay, ay, ay. From Bomet Kevo, please play for me. Asante sana. Umeanza kuitisha French Montana na kadhalika. Asante sana. Anasema Black Heart anatisha sana ndani ya house. This how we do. Asante sana Black Heart. Sijajua kuna mwanadada anaweza fanya kazi kama hiyo. Hello, I'm Victor pia from Kericho anasema tunapata picha. Ai, ati sauti ya upati kwa nini? Sawa, hiyo tutakuwa tunaangalia maneno sio kitambo. Aha, hello DJ Sambaland. Okay, I'm DJ Sweet K mtu wangu. Eli Elgat kutoka 666 show ni moto. Hiyo cover ya Diamond achana nao. Wewe bana. Tumecheza cover ya Otile Brown. Mambo ya Diamond achaneni nayo kwanza. Diamond wa kazi gani? Ngoja tuko Afrika. Oh, Diamond wa Afrika by the way. Anyway, hey, watching the show. Asante sana. Watching from Jua Kali. Watu wote wa Jua Kali, watu wa mjengo, watu ambao wanauza tomato, mama zetu ambao wanapambana kutafutia watoto unga. Kama we ni kijana pale hauna kazi, don't lose your heart. Kwa sababu Black Heart amesema hapa hivi, just keep track of yourself, eh? Jijue we ni nani kwanza, unafanya kitu gani. So kama pengine unakosa, ndugu yangu, acha nikwambie kitu ambacho hujawahi kijua. Hata mimi Sweet K waga nakikosa. Na mimi niko sure pia Black Heart hapa waga anakosa, lakini ana keep track kuweza kupambana kwa sababu ya maisha ya mbele, au sio? Ila usijali, maisha yote yanapangwa na Mwenyezi Mungu. Anasema ni Kanu from Sotika, anasema show iko lit sana, nichezee ngoma ya darasa, I like it. That's how we do. Asante sana, itakuwa inakuja sio kitambo. Na tumai pia unampenda Black Heart akiwa ndani ya house, anawapatia matororiro, anawaambia mambo fulani ambayo pengine mlikuwa hamyajui. Anasema hi, ni Maron Koech, niko na watch show, naona inabamba, nataka niwasalimie my twin brothers Kipla na Kibi nikiwa Kabichi. Asante sana. So turudi kwa msanii wetu wa siku Black Heart. Tunafunga siku ya leo na wewe kama Afro Wednesday, kwa sababu leo nilikuwa nataka kupatia mafans wangu challenge waelewe kuwa Afro music, Afro kwanza inamaanisha Africa. Hiyo ndio kitu pengine watu wengi huenda wakawa hawajui. Afro means Africa.
Yeah.
Now when it comes to Afro music ama Afro Wednesday ambayo ndio siku ya leo Jumatano, I play African music. Na wewe ni msanii ambaye unafanya reggae music. So mtu anasema mbona Sweet K kaleta msanii wa reggae kuimba siku ya leo? You are coming from deep heart in Africa.
Yeah.
Lakini kuna kitu uliniambia. Unataka kujulikana kama mwanadada ambaye alitetea haki za Kiafrika.
Kabisa. Well, nice.
So ni haki gani hizi za Kiafrika ambazo unataka kuzitetea, especially ziende direct kwa wanadada pale nyumbani?
Za Waafrika kujipenda na kujibeba, tujibebe juu, tusijibebe ndogo.
Yes. Very true.
Unaelewa?
Kujibeba ndogo, that's when you encourage racism. You understand?
Kuna mtu haelewi ukisema kujibeba true na kujibeba ndogo. Wajua kama mimi natokea Mombasani kwanza. Kiswahili ndo kingi. Alafu sasa kuna mtu ambaye anatazama show sasa hivi anataka kuelewa kujibeba true ndio gani? Alafu kujibeba, define everything, alafu describe vizuri.
Okay, hold yourself highly. Aha. Hold yourself highly. Unaelewa? We are more than what we perceive ourselves, especially sisi wa Africa. We are rich in culture.
Very true. Very true.
Sisi wenyewe, we are innovative. Unaelewa? The other races, mzungu alikuja hapa akaona tuko sawa. Ndio kwa maana yake akakuja akabadilisha serikali.
Very true. Very true.
Akakuja akatufanya tukakuwa na low self esteem. Na hiyo ndio kitu ikafanya tuanze kuwa whole superior. Yeah. Mimi na try kuambia tu Africa, let's go back to our roots, understand our culture, understand that we are more than what we perceive ourselves.
Hebu niko na swali la kizushi, Black Hat. Mzungu alikuja Afrika kwa zile nchi ambazo aliondoka mapema, kama Kenya aliondoka 1964 ama 63, sijui kama sijakosea. Alafu kule South Africa they are so developed. Like South Africa ni iko Afrika, lakini utapata they are so much developed ukicompare na other African countries.
Yeah.
So na South Africa walipata independence 1994 kama sijakosea.
Yes.
You understand? Hata nikianza leo show nilikuwa nilianza na South African music. Hivi hawa wazungu ndo walifanya tukue independence ama ndo walifanya tuchanuke mtu wangu?
Okay. One thing naweza sema ni everybody wants to be comfortable kwenye wako. Huyo mzungu lazima angekuwa comfortable pale South Africa. Ndio maana yake alijenga pale, alidevelop. Unaelewa? But kuna kitu inaitwa neocolonialism. Unaona?
Ndio gani hiyo sasa mwamba?
Ukoloni mambo leo. Ehe. Hata in times wakati tunaishi sahi, tuko colonized in the mind. Ni akili zetu ziko colonized. We might not be colonized physically, lakini ni kiakili.
So hiyo mental colonization kwanza katika wanawake, kuna ile umeolewa alafu unaambiwa mwanamume ndio kusema kwa nyumba. Umenielewa? So hebu tuambie story kuhusu kuhusiana kitu kama hicho, kwa sababu wewe ni mwanadada ambaye umesema, umefunguka wazi ukasema I'm having a family na nimeolewa. So in Africa setup, mwanamume ndio kichwa, mwanamke ndio shingo.
Yes. Shingo.
Haya.
Kitu tunaweza sema kifamilia. Plus in the African setup ni mzuri tena sana.
Very good.
Unaelewa? Lakini naweza sema ni heshima. Ukiheshimu mwanaume anataka heshima peke yake. Trust me. Ukimheshimu naye atakupenda. Atakupenda vilivyo.
Very good.
Unaelewa? We have to just be
Hivi wanaume wanapenda nini kwa wanawake?
kukuwa submissive. You just have to submit.
What do you submit?
You have to fully. Hata siwezi sema ati what, uchagui chochote fully.
No, that's what they want to know. Like, what's the fully submissive of it?
Unaelewa? Okay, ubishani ni heshima tu unaweza sema, when you respect your man, usibishane bishane na yeye tena.
Waache kubishana, kitu ya kwanza. Kitu ya pili,
Do your duty as a woman.
kitu ya tatu, duty kwanza hapo. Hapo kwa duty. So duty tuko kwa 2, alafu duty 2A. Pale kwa shule tulikuwa tunaambiwa 2A. So how do you be submissive?
2A. When you're a submissive woman, ni mwanamke ambaye anasikiza. Unaelewa?
Unasikiza mmeo vizuri.
Unasikiza mmeo, hauargue na yeye.
Kule Uganda unajua wanapiga magoti kabisa.
Ni kabisa, by the way.
Nasema mme wangu karibu nyumbani.
Yes. Yes, unamkaribisha nyumbani.
Yes.
You speak in low tone even though you're mad. By the way, sometimes you're loud. We, as ladies, we are very loud.
It's human nature.
Unaelewa?
It's human, yeah.
Yes, true.
Yeah.
But you just, si kwa ubaya, si ati I'm saying know your place, but no. Like know your place in a disrespectful manner. If you're a good virtuous woman, you understand? If you're a virtuous woman and a true African woman, you'll know very well your man is your king.
Yeah. Yes.
Unaelewa? The way you serve your God is the same way you're serving your man.
Wow, wow, wow.
You understand?
And you are the queen.
And you're the queen.
Wow.
Of course.
Wow. Yaani huyo mwanamume kama kwa nyumbani saizi apewe tu big up ndasikia raha mimi mwenyewe. In case is watching, kwa sababu raha
Yeah.
kuseme kwa wanawake ambao nimekutana nao it's a 0.1%. Yaani Black Hat tuna represent hiyo. Ni wachache sana ambao wanakuwa submissive hivyo.
Oh.
Wengine wanatuambiaga sikiza, kama iwezi haiwezi, na kama inaweza inaweza.
Lakini unajua, ndio ufike hapo hiyo point nimekuwa
Alafu mkikutana sana sana haraka haraka wanakuambiaga mali safi iende wapi?
Jane.
Yes.
Oi, lakini acha nikwambie, before I understand watu wengine wana find it hard, but you'll make a couple of mistakes no realize being submissive is very important.
Yes.
I learned, mimi mwenyewe naweza sema I learned the hard way. You understand?
Okay, asante sana, asante sana. That was a super Wednesday. Tumeongea na mwanadada anaitwa Black Heart, mwanadada ambaye kwanza mimi kitu ambacho kimefanya nikamwalika sana hapa ndani ya Kass TV Sambuta Samlan Show ni kwa sababu ya jinsi anavyojieleza. Na kando na kujieleza, maana kujieleza unajua yeye alikuwa marketer. So anajua mambo ya PR, lakini kando na kujieleza anajiamini kwa kiasi kikubwa sana. 100% na naweza kumwongezea ingine 100. So anajiamini kwa 200%. Je, wewe kama mwanamke pale nyumbani unajiamini kwa kitu ambacho unakifanya? Je, unajiamini kwa mmeo ambaye umeoleka naye? Unaweza kuenda kati ya marafiki zako na kusema mimi nimeolewa, nampenda na nampenda sana, na isiwe ndani ya harusi, na unajiamini kwa kiasi ya kwamba kwa unasema ninapenda wanawake wenzangu, unaweza kumsupport Black Heart kama vile alikupatia nambari, unaweza kubonyeza na kununua albamu yake. Na kama unajiamini zaidi, basi it's all about Sambuta Samlan Show, tuma ujumbe alafu tupate burudani. Ila tumemaliza kabisa mambo ya Black Heart, lakini nataka tena amalizie na Instagram, Facebook handles zake, tuweze kumpatia nafasi aweze kufanya shughuli zingine. Ila mimi personally nampenda kwa sababu ya kujiamini, nampenda kwa sababu ya kujipenda yeye mwenyewe, na nampenda kwa sababu anavyothamini muziki, kwa sababu mimi kwangu muziki ndio biashara ya kwangu. Tumalizie na handles zangu.
Nipate kwenye Instagram @blackheartke, Twitter @blackheartke pia, Facebook Black Black Heart, na YouTube usisahau pia ni Black Heart KE.
Yes. Wow, that's how we gonna do.
Asante.
So ukiwa pale nyumbani, just do this, just do this. Na kama sio sasa, basi wewe ni sasa hivi. This how we do. Tupige hiyo.